Karibu sana mwanamichezo. Leo ni siku nyingine tena ambapo tumekuja kuzungumza na ndugu yetu Lubega mambo mbalimbali ya kimichezo, lakini kubwa zaidi ni mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Tabora United. Mnyama Simba ameweza kupata goli 4-0, amechukua alama zake 3 ugenini. Tuanzie kwanza hapo, Simba umeionaje hii ambayo imerejea kwenye ligi hivi sasa?
Natumai jana walipata mchezo mzuri kidogo, kwa sababu kwa asilimia zisizopungua 70 mpaka 80 jana Simba walikuwa kwenye ubora wao, na kwa asilimia 60 mpaka 50, 45 Tabora hawakuwa kwenye ubora wao. Kwa hiyo mwisho wa siku ule ugiant uliamua, na Simba alionyesha mchezo mzuri kwa sababu alitaka kuonyesha namna gani yeye ni mkubwa mbele ya Tabora. Kwa hiyo mwisho wa siku walicheza vizuri, kila mchezaji alitimiza majukumu yake, na ndio maana ushindi mnono na ushindi wa kiasi kikubwa ambao wameutafuta kwa muda mrefu jana waliamua kuupata.
Kuna maneno yameanza kutembea kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya jana Simba kupata ushindi wa goli 4. Chimalon tumemuona ameingia kambani. Wanasema ile Simba ambayo ilikuwa inajitafuta hivi sasa imejipata.
Hamna, yani unajua mwisho wa siku waga tunasema kwamba mpira wa miguu una maajabu yake. Sasa tukisema imejipata kwa game moja, game mbili, ni namna tu walikutana na mtu ambaye si bora, lakini walau imecheza kama timu. Yale mapungufu ambayo yalikuwa yanazungumzika kwa baadhi ya wachezaji kwa jana, mwisho wa siku yameonekana kwamba yameanza kupungua. Unamwona Saido jana amecheza kama timu, hakucheza yeye kama yeye, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa ukreate pasi nyingi, ucheze mpira ambao utainufaisha timu, sio kunufaisha wewe peke yako. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine jana unamwona Chama alifanya majukumu yake, ni vile tu jana watu wengi, niseme katika safu ya ushambuliaji ya Simba, asilimia kubwa hawakuwa na utulivu wa kutosha, kwa maana ya kwamba wangeweza kupata goli nyingi zaidi, kwa sababu tayari kadri mchezo ulivyozidi kwenda Tabora walizidi kupotea, mabeki walizidi kugawanyika, wanazidi kuwapa half chance ya kutosha Simba ya namna gani waweze kupata magoli. Lakini basi zile nafasi walizozipata nyingi, Chama alipata nafasi kama 2-3, moja iliokolewa, hatuwezi kuilaumu, lakini 2-3 nadhani alizipoteza kwa kukosa tu ile quality ya utulivu wa mwisho. Lakini usema kweli walionyesha mchezo mzuri, walionyesha namna gani timu inaanza kuja, walionyesha wameanza kuwa timu sasa, sio mtu mmoja mmoja, kwa sababu inatokea kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kila mtu anataka kuonyesha yeye ni bora na anaibeba Simba. Lakini kwa jana walicheza kama timu na ndio maana matokeo mazuri wakayapata.
Unadhani labda kuna marekebisho makubwa sana ambayo ameyafanya kocha Abdelhak Benchikha mara baada ya kupata sare, ya kupata ushindi wa goli 1 katika mchezo uliopita, si ndio hivyo? Lakini wamerejea hivi sasa, wamekuja na ushindi wa goli nyingi. Labda kuna marekebisho yote ambayo ameyafanya au kuna mazungumzo ambayo ameyafanya na wachezaji mpaka wakaingia kwa mfumo ule ambao umekuja ni wa tofauti kidogo.
Yeah, of course kocha ile ndo kazi yake. Unapopata wachezaji ni wewe namna kuanza kuwatengeneza. Kwa hiyo alivyoanza kuwatengeneza ameanza kupata kile kitu ambacho anakiachieve kwa kila mmoja mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kwa maana ya kwamba amewaambia ukweli, nyinyi ni wachezaji wakubwa, profile zenu ni kubwa. Kwa kinachotakiwa kuonesha ni namna gani unaweza ukaisaidia timu, na ndio maana wao kama wao sasa wameanza kuongea, wanaongea lugha ya mpira, wanaongea lugha moja, wanasema tuipambanie jezi ya Simba, tusipambanie mchezaji mmoja mmoja. Mwisho wa siku wanapata kitu kizuri. Kwa hiyo kile ambacho amekiachieve kwao kinaanza kuleta matokeo chanya. Kwa sababu tayari moja kwa moja unaona anavyo amepata maingizo mapya jana, ingizo jipya limefunga, linamfanya yule forward aendelee kuwa katika hali nzuri, kwa sababu tayari amepata goli. Kwa hiyo inamfanya kila siku kila siku kila siku aone yeye ni bora. Kwa hiyo unakuta Saido amekuwa naye amerudi katika ile misingi. Naona makelele tunayopiga na watu wanavyozungumza, nadhani anayapata na kuyasikia, kuona kwamba Simba ni kubwa kuliko yeye. Kwa anachotakiwa kufanya ni kuipambania Simba ili iweze kufika sehemu ambayo ifike sehemu ambayo inatakiwa kufika. Kwa hiyo ina maana ya kwamba tayari Benchikha moja kwa moja kwa namna moja au nyingine ufundi wake, ukocha wake umewapa morali na kuwaamsha kutoka kwenye hali ya kwenda chini kuja juu.
Hapo tumezungumza kwenye upande wa Simba Sports Club na mchezo wa jana. Kiuchache Wadau nadhani wametusikiliza hapa, lazima tukamgusie mtani Simba karejea, hata akishinda lakini mechi zake mechi iliyobaki ili kukamilisha zile mechi 13 bado hatakuwa kileleni, lakini mtani ambaye ni Yanga yupo kileleni pale na alama zake za kutosha. Lakini sasa kwa hivi sasa malalamiko yameanza kurudi upande wa pili kwa wananchi kwamba sifa zimewalevya wananchi, wanaanza kupata matokeo ya hovyo, zile tano hawazioni hivi sasa.
Break ya AFCON imewaumiza wachezaji wengi. Break ya AFCON imeshusha viwango vya wachezaji wengi. Unaona hata yale majuzi tunaona gemu ya Yanga, unaona kabisa break ime nani. Hata kulipata lile goli ni juhudi binafsi za wachezaji ambao wanaona sasa hapa hii itakuwa ni aibu kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tukubaliane, timu za taifa break ya AFCON imelet down viwango vingi vya wachezaji. Unaona Pacome anavyocheza sasa hizi sio ule Pacome. Unamuona ukimuona yao walau anafurukuta, lakini bado mwisho wa siku tunaona hata kiwango unakuta cha Mzize kimeshuka. Na unakumbuka nilikwambia kwamba huyu forward wa Yanga ni maji, yani tuseme umechukua maji kwa chujio unataka uyajaze kwenye ndoo. Yani yeye na Hafiz hawatatofautiana, na nilikwambia hii awamu ya kwanza, yani mzunguko huu wa kwanza ambao Yanga anamaliza vipolo vyake, anaweza kaondoka pasipokuwa na goli, kwa sababu bado anatakiwa kujitafuta, na kujitafuta kwake sio kwa mechi 3, 4, 5, almost mechi 10. Sasa kwa sababu amekaa muda mrefu bila kucheza mpira, amekaa muda mrefu bila kuonekana ndani ya uwanja, bila kupata kashikashi. Kwa hiyo Yanga bado ndo inaanza kujitafuta tafuta, kujisogeza sogeza. Kwa mwisho wa siku labda kwa mechi 3, 4, 5 wanaweza kaja kuwa wazuri. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuomba mwisho wa siku waanze kurejesha viwango vyao, makali yao taratibu, lakini wanachotakiwa kukifanya ni kuona kwamba kila mmoja sasa kwenye mazoezi arudishe kile kiwango chake ambacho kinastahili kuwepo kwake. Kwa
Kauli yako hapo imenishtua kidogo. Nadhani hata kuna mtazamaji anaweza akashtuka. Kweli hivi sasa Yanga imekuwa ni ya kujitafuta tena?
hiyo viwango vimeshuka, yani ni kitu cha kawaida kwenye mpira. Yani viwango vimeshuka. Kila mchezaji mimi naona anachokiachieve ni tofauti na alichokiachieve kabla hatujakwenda break ya AFCON ya timu za taifa. Kwa hiyo wanatakiwa wajitafute viwango vyao sasa virudi katika ubora, na haviwezi kurudi kwa mechi 2 wala 3, ni zaidi ya mechi 5. Kwa hiyo unakuta sasa mechi zenyewe wanazokutana nazo zina ugumu. Unakwenda Mbeya sasa hivi kukutana na Prison, unakuja kukutana na Kigoma nani Mashujaa. Kwa hiyo mwisho wa siku zile mechi ni ngumu. Sasa utarudishaje kiwango? Ni kupata mechi za kutosha. Ndio maana wenzetu wakiwa wako kwenye break wanapata zile wanasema friend game za kutosha, ili mchezaji mwili wake uzoee kwamba nachezaga mechi, nachezaga mechi, nachezaga mechi. Lakini sasa sisi kwetu huku sasa sijui ni ufinyu wa bajeti, sijui ni utawala, unashindwa kuelewa nini ambacho unatakiwa kufanya. Unawacha wachezaji wanapumzika au wanakuwa tu kwenye mazoezi. Mazoezi hayakupi kile ambacho ni kweli, mazoezi yanaiboresha timu, lakini mechi inakupa kile kitu ambacho unaona hapa ni mapungufu yangu, niyarekebishe. Na ni kwa sababu unavocheza kwenye ushindani lazima utagundua mapungufu yako.